Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana mtazamaji wa PMTV Tanzania, bila shaka uko vizuri kabisa. Ni siku nyingine ya Jumanne, Julai 9, 2024. Tunaukata mwezi Julai taratibu hivyo tukikimbizana kuelekea mwezi Agosti, ambapo huenda mapema kabisa kuanzia tarehe 10 na hivi 18 ngapi ligi inaweza ikawa inarejea tena, tuone sakata linaendaje. Lakini hapa tunazo habari nyingi za kimichezo ambazo zimetokea, na hii ni Sports Gear. Mimi ni Meki Mchane, nipo na Juma Shaban pamoja na Muhsin Kimonje hapa. Tutaangazia ripoti kadha wa kadha ambazo zimetufikia hapa. Ndugu zangu, kwema kwanza?
Kwema, vipi habari?
Kheri, bila shaka tuko vizuri.
Mambo yanaenda? Tuko vizuri.
Bana Muhsin namuona hapa na kikoti fulani hivi.
Na
Bwana, unajua asubuhi wakati naamka dogo mwili nilikuwa siuelewi, na unajua bahati mbaya kwenye gari AC, yani unajua yule dogo asubuhi uko na mdrop na kwa AC muda wote yani, kwa hiyo nikaona simkele mtu, acha nitafute kikoti tu asubuhi asubuhi.
Ndio. Uchukue kakoti kidogo. Naam.
Juma anajua sababu nilikuja naye, anajua vurugu zangu.
Okay. Naam.
Kwa hiyo Juma anataka kusemaje?
Basi hiyo ni
hapana, sina neno.
Juma hana neno kwa sababu yeye ashajua sehemu ya kuipata gari hiyo ni sehemu moja tu, ni pmbet.co.tz, kwani hiyo ni tovuti ya mabingwa.
Naam.
Ama wewe afisa ubashiri, tovuti yako ni moja tu ya pmbet.co.tz, ambapo huko utakutana na promotion kama Super Royal Sports, ambayo hiyo inakuwezesha na wewe kuwa na gari aina ya Toyota IST ambayo inatolewa kila baada ya wiki 5, na wewe unakuwa unawasha chuma yako AC pale paka mwisho, kama ambavyo ndugu yetu Muhsin mwana wa Kimonje anafanya kwenye gari yake. Twende kwenye gia ya kwanza tuivute, tuangazie kunani huko. Bana ndugu zanguni,
Yeah.
Naam.
tunaianza gia ya kwanza hii ambayo tumeivuta, tuangazie kuna nini humu ndani. Na moja kati ya habari nzito kabisa hapa ambayo tulionayo ni kuwahusu wanajangwani, ambapo rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said yeye amesema Aziz Ki bado hajatia kandarasi kunako klabu ya Yanga, yani hajasaini ule mkataba mpya. Sasa hii inakuwa inaleta maswali mengi. Je, Chama ndiyo mbadala wa Aziz Ki? Ambapo hapa nikimnukuu Engineer Hersi anasema ni ngumu sana kwetu kumpoteza mchezaji kama Aziz Ki. Siwezi kusema tunampoteza, lakini kuna ofa nyingi za vilabu vingi vikiwemo vya hapa Afrika Kusini. Majadiliano yetu kuhusu mkataba mpya yanaendelea vizuri sana, lakini hadi sasa hakuna kilichokamilishwa. Mchezaji anataka kubaki, lakini pia nguvu za fedha zinaweza kubadilisha mawazo yake kwa sababu mpira ni biashara. Rais anasema ninaweza kusema hadi sasa ni asilimia 60 kwa 40, yani kubaki na kuondoka.
Kwa 40.
Huyo ni rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akizungumza kuhusu hatima ya Aziz Ki. Tuanzie hapo kwanza, Juma Shaban. Msimu jana ama msimu uliotamatika, baada ya msimu kuisha tuliona Yanga wakiwaachia nyota mbalimbali akiwemo Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa ni kinara wa mabao klabuni hapo. Msimu huu ulipoanza, msimu ukawa bora sana kwa mchezaji kama Aziz Ki. Yanga wali struggle sana kujaribu kumbakisha Mayele, na hata baada ya kutoka waliona namna gani tunaweza tukafanya jitihada za kumpata mtu kama Mayele, lakini walikosa kwa sababu hatukupata striker kama Mayele. Aziz Ki amekuwa bora huenda kuliko magoli hata aliyofunga Mayele. Msimu unatamatika, anataka kuondoka. Yanga vipi? Watupe karata ya kumwachia kama ofa ambazo zinakuja nzuri za kifedha, ama wajikunje kumbakisha Aziz Ki ili waendeleze ufalme?
Kuna kitu kimoja ambacho najaribu zaidi kuweza kukitizama. Umezungumzia vizuri kwamba Chama anaweza akawa ni mbadala wa Stephane Aziz Ki, si ndio? Of course Chama ni mmoja kati ya wachezaji bora hapa Tanzania na Afrika Mashariki ya Kati. Ni one of the best in Tanzania kwa viungo ambao tuliokuwa nao, lakini ukikompare uwezo wa Stephane Aziz Ki na Clatous Chota Chama ni vitu viwili tofauti ambavyo unaweza ukawa navyo.
Ndio.
Of course wote tumeona katika moment tofauti tofauti. Chama akiwa Simba alikuwa na uwezo wa kuamua baadhi ya mechi ambazo zilikuwa zinaonekana kuwa ngumu na kuweza kuzifanya kuwa rahisi. The same pia Stephane Aziz Ki ni hivyo hivyo. Amekuwa anaamua mechi ambazo sisi tunaona kwamba tayari kwa upande wa Young Africans kuna possibility yao kwenda sare mechi, lakini uwezo wake binafsi, jitihada alizokuwa nazo, alikuwa anaamua mechi nyingi zaidi. Kwa hiyo kiuhalisia ni Yanga ambao wamejitabanaisha kwamba wanauhitaji ubingwa wa Afrika zaidi, na hauwezi ukachukua ubingwa wa Afrika pasipokuwa na mtu kama Stephane Aziz Ki.
Naam.
Kina Chama amekuja kama sehemu ya kuboresha kikosi chao, si ndio? Inawezekana ni kauli ya engineer ambayo kaizungumza pengine akicheza na mind game za watu kuhakikisha kwamba namna gani pia anaitengeneza tension.
Ndio.
Unajua Yanga anachokiona sasa hivi wapo kwenye mfumo mzima wa kibiashara. Of course unamsaini mchezaji kama Aziz Ki, promotion inakuwaje kuelekea kwenye huo mkataba mpya. Zipo taarifa ambazo nilizokuwa nazo ni kwamba hii ni biashara ambayo imemalizika muda. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni swala la muda tu kuhakikisha kwamba Stephane Aziz Ki anaongezwa mkataba mpya. Kama issue itakuwa inaenda kimya kimya hivi, ikitokea siku Aziz Ki tunaambiwa kwamba kasaini mkataba wa miaka 2, haitashtua. Lakini kinachotengenezwa ni kuwaonyesha mashabiki kwamba tumefanya mchakato mgumu sana kuhakikisha kwamba Azizi anabaki kwenye upande wa klabu ya Yanga.
Tunambakisha.
Na unaweza ukaona tu mwenyewe kwa sababu haihitaji zaidi kuwa na dimbili, si ndio? Kapostiwa Chama ameenda klabu ya Yanga, mtu wa kwanza kumkaribisha ilikuwa ni Stephane Aziz Ki.
Ni Aziz Ki. Posta Dube.
Amepostiwa Prince Dube juzi tumeona mtu wa kwanza kuposti alikuwa ni nani?
Aziz.
Aziz Ki. Akaja pia na Chama akamkaribisha Jangwani, lakini haikuishia hapo tena, alikuja akaposti kwa mara ya pili akamwambia kwamba wewe utakuwa MVP msimu ujao inshallah. Kwa hiyo ina maana ni kwamba kuna tension fulani ambayo nahisi engineer alijaribu kuweza kuitengeneza hapo jana. Na unaweza ukajiuliza kwa nini asizungumze kwenye media za Tanzania, ameenda kwenda kuzungumzia Afrika Kusini, kwa sababu timu ambayo ilikuwa inamhitaji zaidi Stephane Aziz Ki kwenye upande wa Afrika Kusini walikuwa ni Mamelodi, lakini alikuwa anamhitaji Stephane Aziz Ki kwenye upande wa kikosi cha Mamelodi hayupo sasa hivi, ambaye ni Rhulani Mokwena. Kwa hiyo baada ya kocha wa Mamelodi kuondoka kwenye upande wa kikosi, inasemekana pia kuna hatima za wachezaji wengi wasibaki. Ronwen Williams ambaye alikuwa anasubiri kusaini mkataba mpya mpaka ajue hatima ya kocha itakuwa vipi. Kwa hiyo kuna namna, hii ni picha ambayo hata pia Liverpool ishawahi kuwatokea baada ya kwenda kumconvince Virgil van Dijk kusalia kwenye upande wa kikosi, akasema hapana, nitasubiri kuona hatima ya Klopp. Kama akiondoka basi na mimi sitokuwa sehemu ya kusalia kwenye upande wa kikosi, lakini kama atabaki na mimi nitaendelea kubaki kwenye upande wa kikosi cha Liverpool. Kwa hiyo mtu aliyekuwa anamhitaji pale kashaondoka, na sidhani kama inawezekana huyu kocha aliyokuja sasa hivi anaweza akawa anavutiwa zaidi na Stephane Aziz Ki. Naamini atakuwa na falsafa tofauti na atakuwa na wachezaji wake tofauti ambao atakao wahitaji zaidi. Kwa hiyo naamini ni biashara ambayo tayari ishamalizika, lakini lazima watu watengeneze story kwenye usajili ambao Stephane Aziz Ki atakao kuwa ameingia nao. Na huyu ni mchezaji ghali na ni mchezaji ambaye atakayekuwa anachukua mshahara zaidi ya milioni 45 kwenye upande wa kikosi cha Yanga. Akitoka yeye anakuja Clatous Chota Chama milioni 34, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia lazima utengenezee hyping kwa namna moja ama nyingine.
Naam. Kwa ufupi sana Bwana Muksin, Yanga wasisite kutoa milioni 45 kwa ajili ya Aziz Ki?
Yeah. Mimi nasema ukweli ambao mimi naufahamu. Juma amesema one of the best
Ndio.
Stephane Aziz Ki, miongoni mwa maneno ambayo amekuwa akiyatumia, and today I will call this situation of Young Africans and Aziz Ki, kwa sababu Juma uko unanisikia lakini?
Yeah.
Nakusikia.
Yeah, okay.
Nafuatilia fuatilia vitu hapa kuangalia kama mambo yanakuwa yanaenda sawa.
Yeah, kwa sababu binafsi nilishaandika tangu mwezi wa sita kuhusiana na hili sakata la Aziz Ki. Yani kinachokuja kutokea sio kwamba Azizi anaweza asiondoke Yanga au anaweza akabaki Yanga.
Ni vitu ambavyo ni makubaliano, lakini ukweli Stephane Aziz Ki amesha saini contract ya miaka 2 na klabu ya Yanga, na nitaendelea kubaki na huo msimamo ambao mimi nauamini, kwa sababu hata vitabu vinasema unachokiamini basi, yani yale maamuzi yako ya kwanza ambayo unaamini hiki ndio kitu sahihi, basi jua hicho ndio kitu sahihi, hujakosea.
Mm. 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 Mm.
Lakini ukishataka kufanya maamuzi mengine ya pili, manake ndio unakwenda wrong.
Mm.
So far Stephane Aziz Ki na Young Africans case closed, amesha sign contract. Kilichopo, yani unakumbuka kati Yanga ni Yanga walienda kucheza, Yanga enda Zanzibar kwenye finali ya
Mm. Mm.
Yeah.
alikuja wakala wake, si ndio? Unataka kuniambia wakala wake alikuja hapa kutembea mjini?
Na alikuja pia mama yake.
Yeah.
Mm.
Alianza mama yake, akatoka mama, akaja
Mama tangu ligi inaendelea.
Mm.
nani, yeah.
Unataka kuniambia walikuja tu kufanya shopping?
Kwa walikuja kumaliza kazi.
Lakini kinachofanyika hapa ni Yanga kila kitu kukifanya ni story.
Mm. Mm.
Naona na baada hapa katikati kuiteka nchi kwa Clatous Chota Chama, nchi ilitikisika kidogo.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini Dube ni kama haikushtua sababu tayari watu walikuwa washajua.
Mm. Mm.
Na ndio ambacho Yanga walimwahi Simba kutokutoa ile thank you ya Clatous Chota Chama. Maana yake ndio maana ikatengeneza mijadala mpaka leo, kwa nini Simba hawamwagi?
Chama.
Utamwagaje mtu ambaye tayari ameshaenda kwa mtani?
Mm.
Unaanzaje? Unaandika yani unaandika unapata wapi hiyo nguvu?
Mm.
Na Ahmed Ally alisema hili ni jambo ambalo halihitaji di mbili.
Mm.
Unaona yani ile ni
Yaani kama hujui kusoma.
Basi hapo hakuna mtu atakuja kukuelezea tena.
ngumi ambayo ile ngumi mzee mbaya sana ambayo Simba amepigwa kwenye football.
Mm. Ndio.
Na ndio maana yani hakuna namna, huwezi kutoa, huwezi.
Mm. Mm.
Sasa kwa Stephane Aziz Ki, Yanga wanachotaka kukifanya pia ni kuitikisa nchi kwamba sisi yani lengo letu sio hapa nyumbani tena.
Ndio. Tunataka kimataifa zaidi.
Tunataka kupambana na wakubwa.
Mm.
Na huwezi kupambana na wakubwa kama una mchezaji mmoja tu ambaye unamtegemea.
Mm.
Yani ikitokea leo hii hayuko Pacome, no doubt, yani kwamba bado timu ina uwezo, yani na mihimili ya kwenda kupambania nembo ya klabu.
Timu inaweza ikawa imara.
Na ndio maana president ameongea kama kwa hisia sana.
Mm. Mm.
Yani ni mtu ambaye anaongea, lakini ukweli ni kwamba Young Africans na Stephane Aziz Ki wameshamalizana.
Malizana.
Labda kama kwenye hiyo contract
Mm. Mtu aje apandie juu ya kontra, anunue kontra.
apande dau la kama walishakubaliana na mchezaji kwamba kama ikitokea hii contract ambayo tumesaini kuna timu imekuja na wewe
Mm. Mm. Eh. Imekuja.
Nikamhitaji.
ukaridhia hiyo ofa kutokana na vile ambavyo tumekubaliana, sisi tutakuruhusu, lakini tunaomba kwanza usaini contract ambayo itatupa nguvu sisi ya kuamini bado tuna Stephane Aziz Ki.
Tupo tayari ya kusema tupo na wewe.
Yeah.
Bana, naam, ndio.
Si umenielewa point yangu ya msingi hapo? Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo kama ni hivi sawa, kwa sababu kila timu sasa hivi hapa Afrika inatamani kuwa mchezaji kama Stephane Aziz Ki.
Mm. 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 Mm.
Orlando wameonyesha nia, Mamelodi wameonyesha nia, Kaizer Chiefs wameonyesha nia.
Mm.
Unaona?
Naam.
Vilabu vingi vimeonyesha nia.
Sasa.
Ndio.
Unaelewa eh?
Eh.
Sasa kama itatokea kama ambavyo wao wamezungumza kwamba bwana ikitokea ofa imekuja juu ya hii ambayo sisi tumekuwekea fresh, wataturudisha kile cha kwetu,
Mm. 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 Naam.
Sasa.
Ndio.
wewe utaondoka.
Naam, asante sana bana Muksini akifafanua vyema kabisa hilo. Sasa tumalizie kwanza na hili katika gia ya kwanza. Kwa hivyo bana, unaambiwa wachezaji wa Simba wamepigwa marufuku kuvaa jezi ya Yanga. Anasema hutakiwi hata kuvaa jezi ya Yanga tukibadilishana na wenzetu wa kule, na kama ukitokea umebadilishana mwenzako unatakiwa kuishika na kwenda kuitunza ndani kwako na sio kuvaa pale uwanjani. Lazima kila mchezaji azilinde nembo za club pamoja na wadhamini. Bana, vikao vimeanza sasa. Si mlimtaka tajiri? Yeye sasa ndo anakuwa mstari wa mbele na vikao. Moja kati ya vitu vinavyojadiliwa bana, hakuna kuvaa jezi mfano ya umebadilisha naye unavaa pale uwanjani kwa sababu ya kulinda nembo ya timu, lakini pia wadhamini. Mimi nimeweka pale chata zangu, wewe unavaa chata za mwingine kwa sababu tumebadilishana. Hii imekaaje kwa ufupi sana bana?
Hivi huyo akivaa mdhamini huyu na huyu kuna kosa kibiashara, si ndio?
Kibiashara kwamba labda kwa sababu timu nzima, kwa sababu mchezaji anakuwa hayupo sponsored na mtu fulani, ila timu inakuwa sponsored na mtu fulani, na ile moment inakuwa sio kwamba wachezaji waliingia kwa kukusudia kuzitumia zile jezi, lakini kama sehemu ya mabadilishano na mchezaji hana contract na yule, lakini ile nafikiri wao ndo wamejilinda kwamba tu yani na huyo aliyeongea manake ananufaika na huo udhamini yeye, Ndio maana hataki hivyo.
Inaweza ikaathiri. Yeah. Na mtu fulani. Na huo mkataba. Yeah.
Lakini mfano tu mtu mwingine ambaye mfano Yanga, mfadhili, mdhamini wa Yanga mkuu ambaye yupo hapa, yeye haingiliani vyovyote vile na yale yanayoendelea uwanjani.
Yeah.
Mimi nimekupa jezi, ina chata yangu, nenda.
Shughuli imeisha.
Kama amebadilisha mtu kavaa mengine, hayo ni mengine, lakini huyo anayoambia kwa sababu ananufaika moja kwa moja na mabango yote yaliyopo hapa.
Yeah.
Kwa hiyo hii naona ni kwa upande wao, labda wameamua kuiweka hivyo. Ama hii vipi nyie mnaionaje?
Mimi naiona kama haiko sawa kwa sababu mwisho wa siku mpira ni fair play, si ndio? Mchezaji kila mmoja huwa wana marafiki kwenye hizi timu. Na haikuishia hapo. Baada ya dabi goli 5 zetu tulimuona Jean Baleke akienda kupiga picha na wachezaji wa Yanga. Of course ilileta taharuki kwa mashabiki kwamba walihisi kwamba hajaumia na kile kipigo ambacho kilichokuwa kimefanyaje kimetokea, lakini kiuhalisia ni kwamba hakuna namna, lazima ifike hatua mkubaliane na matokeo ambayo yameweza kutokea. Lakini ukiangalia pia kwenye engo nyingine ni kuwanyima wachezaji uhuru, kwa sababu hizo ni mechi ambazo zinatokea ni mbili tu kwa msimu. Kwa ina maana kuna marafiki, kuna mchezaji ambaye anahitaji kuwa na jezi ya timu fulani. Tushaye kuona hapa Khalid Aucho kipindi cha nyuma kabla hajaenda Young Africans ashaye kuonekana akiwa na jezi ya Simba. Kwa hiyo ifike hatua pia viongozi wape uhuru wachezaji, kwa sababu ingekuwa ni mchezaji ambaye kaingia mkataba na hiyo kampuni kidogo ingekuwa imeleta shida, lakini kama ni klabu kwa klabu kwa wachezaji nadhani haina limitation.
Ndio.
Sidhani kama pengine naweza tukasikia na upande wa pili utawaambia vile wachezaji, na hii ni kauli ambayo kama kiongozi hakupaswa kuweza kuitoa hadharani.
Sio ya kiungwana kama ile fair play.
Ya sio ya kiungwana. Yeah.
Bana, ni vizuri sana tupo na PMBet ambao wanasababisha sisi tuna unguruma hapa. Nikwambie tu twende kwanza gia ya pili nayo tuivute, tuangazie hapa nini kimeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ambalo tunalo mezani hapa. Twende kifupi sana. Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, kama nilivyokuambia tunalo gazeti la Mwanaspoti hapa mezani. Tuangazie tu juu hapa nini kimeandikwa na PMBet kupitia promotion ya Royal Win Plus.
Yeah.
Huko ndiko unaweza ukashinda ndinga aina ya Toyota Harrier ama Nissan X-Trail, zinatoka kila siku. Na mbali na gari unaweza ukashinda kitita cha shilingi milioni 1 ambacho nacho kinatoka kwa washindi watano. Sasa bana hapa
Naam.
gazeti la Mwanaspoti habari kubwa iliyotawala inaandika Simba inalitaka. Bana hapa Simba inalitaka.
Nalitaka. Nalitaka italipata.
Kikao cha Mo cha azimia mambo matano, Lawi abaki na Costa da. Na hapa inaonyesha msafara wa timu ambayo inaelekea huko Misri kwa ajili ya kambi.
Yeah.
Wanasema Misri mastaa 30 waondoka kwenda Misri, watatu wa kimataifa wabaki kumalizana na viongozi.
Na hao ni Babacar Sarr, Sadio Kanouté,
Sawa.
Ndio.
Kibu Dennis pia.
pamoja na Ayubu Lakred. Ayubu lakini ataenda kuungana na timu Misri kule kule moja kwa moja.
Ataungana wakiwa kule. Naam. Lakini kuna nyingine hapa imeandikwa Yanga yaijibu Simba, yashusha mtu wa maana pale kwa Aucho. Bana ni
Aziz Andabwile.
Sio adabu ile.
Andabwile.
Yeah. Maana umeitaka haraka haraka nikajua kwamba huyu amekuja kwenye mfumo. Yaani unajua kuna ile darasani mwalimu anaambia 3 mara 3 ngapi? 10. Ah, sio 10.
Okay.
Umekosea mwingine.
Okay. Bana, hiyo ilikuwa ni habari ya Yanga pia. Lakini nyingine hapa inasema Kagame ni leo da. Bila shaka mashindano ya CECAFA ambayo ni Kagame kwa sasa yanaanza leo.
Yeah. Na leo ngoja tuwape ratiba ya leo. Kuna mechi leo ndo ufunguzi, eh?
Yeah.
Leo ndo ufunguzi na kuna mechi kadhaa ambazo zitachezwa. Mechi ya kwanza ambayo itachezwa katika uwanja wa KMC majira ya saa 7 itakuwa ni Al-Wadi FC na JKU. Alafu mechi nyingine ni saa 10 katika uwanja huo huo wa KMC ambao ni Coastal Union pamoja na Dekadaha FC.
Okay.
Kwa hiyo tutamwona Lameck Lawi pale. Lakini pia mechi ya tatu ni Sports Villa pamoja na El Merreikh saa 12 Azam Complex.
Akiwasha.
APR pamoja na Singida Black Stars saa 3 kamili usiku.
Azam Complex Chamazi. Ndio mechi za leo hizi.
Naam, mechi za leo za Kagame Cup.
Yeah.
Bila shaka hayo ndiyo makubwa yaliyoandikwa ukurasa wa mbele, lakini nyingine huku ni kuwaonyesha Liverpool tu kwamba paswa kichwa Liverpool bana, baada ya kuachana na kocha Klopp, wanasema huko mambo ni moto, huenda ikafika uamuzi wa kuwapiga bei mastaa watatu akiwemo Mohamed Salah kwenye dirisha hilo, kwamba akina Virgil van Dijk nao akina Alexander Trent Arnold huyu pamoja na Mohamed Salah huenda wakaikacha Liverpool bana. Wazee wa Liverpool pale bila shaka wajiandae nao. Hayo ndiyo ambayo yalipewa kipaumbele kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Bila shaka paka hapo tumefikia tamati ya Sports Gear leo. Tutakuwa nao tena kwenye mahabusu kule sasa, tunawapigia kwa kina, pande la kina litakuwa huko.
Naam, bila shaka.
Tulikuwa na PMBet ambao ndio mabingwa wa michezo ya kubashiri nchini Tanzania. Tovuti yao ni pmbet.co.tz. Ukiingia hapo utajisajili kama ni mara ya kwanza kucheza na PMBet, lakini kama ushawahi kucheza utaingia sehemu ya login hapo, utaweka kumbukumbu zako sawa na utaanza kubashiri ama kucheza michezo ya kasino inayopatikana hapo. Meki Mchane nilikuwa na Juma Shaban pamoja na Muksi mwana wa Kimonje. Mpaka wakati mwingine.